Waititu to remain behind bars in Kamiti after third bid for bail flops. Kiambu Governor Ferdinand Waititu will continue serving his 12-year jail term at Kamiti, that is a maximum prison. So the Anti-Corruption High Court yesterday rejected Waititu's third application for bail pending the hearing of his appeal of 595 million corruption case. So na unajua hii Waititu alikuwa former governor, and the reason as to why saa zingine tunaangazia hii story because alikuwa akiwa entitled kusimamia, that is the taxpayers money, in regards to Kiambu County, na kuna mambo ambayo yalifanyika, and the same thing we can see, he's not the first governor ambaye ameappear, that is through the court kwa sababu ya mambo ya Anti-Corruption Commission, but inaonekana yake sasa amenyimwa, that is a bail for the third time. Na niliona pia judge pia akionya wale lawyers waache pia kuforward hii in wasiforward tena. So meaning wakiforward tena watakuwa pia wanavunja sheria, so inamaanisha itabidi ata remain behind bars hadi wakati kesi yake, that is itaweza kusikizwa. I wish tungekuwa na in all these cases ikuwe hivi, wale magavana ambao tunaona wamekuwa interdicted, watu wa remain behind bars hadi kesi zao ziweze kusikizwa, because tumekuwa tukiona kuna wengine pia bado wamehusikana na with a lot of money ambayo ni public money, na inatakikana wakuje ili waelezee mahali pesa ilienda. Tumekuwa tukiona hadi wengine pia wamekuwa wakihusika even with the murder cases, so it means that something needs to be done, but kulingana na the corridors, that is of justice in concerns with the anti-corruption, Waititu will have to remain behind until kesi yake iweze kusikizwa. Yes.
Sasa Waititu sasa anarudi nini jela? Najua nilikuwa na rafiki yangu huko prison. Mahali Waititu alikuwako. And Waititu sasa aende avae kunguru.
Amekuwa nayo.
Amekuwa nayo, I know.
Amekuwa nayo.
Sasa he's going back there.
Yes, ameambiwa akae kule hadi angojee uamuzi wa koti kuhusu kulingana na hii kesi ambayo inahusu 508 588 million.
Na sasa na wale nini wengine? Na sasa watu wenye how many Waititus do we have out there?
So many.
Aki Kenya saa ingine.
So many.
We have so many Waititus out there.
Yes.
Aki Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
I remember there was a time he was appealing to his friends. Alikuwa anauliza marafiki aoni walienda wapi, hata wamchukulii simu, hata hakuja hata kumtembelea. Sasa saa zingine mtu hujua marafiki wakati uko kwa situation kama hii. Na kuna wengine walikuwa wanasema, kwa nini utuite saizi na ulikuwa peke yako ukifanya haya maneno?
Wa?
Sasa wacha tuone.
But there are many. Mimi hata sina shida Waititu, hata usikuwe na marafiki. Marafiki zako ni wenye wako huko kwa prison. My question is, kuna wengi my friend. Kuna wengine hata we don't need to. Unajua Kimotho saizi ukiweza enda uulize mtu hii pesa yote ulitoa wapi? Hii pesa yenye unafanya hii kazi yote hivi ulitoa wapi? We have a lot of Waititus out here.
They are there, hata ni venye sasa kwa sababu ya masuala ya nikiangalia director pale hatuwezi wa mention, but we know them na wanajulikana pale. Wengi wamekuwa na so many other cases even worse than what we can see for Waititu here. So but if our courts wanaweza fanya hivi, ndio wale ambao wana misuse the public funds in all departments, in regardless of any other state agency ambayo mtu anahusikana nayo, I think tunaweza recover a lot of money ambayo inaweza tumika kusaidia.
Nikisoma hizi mimi husema na nasikia kusema ule kijana alikuwa anaitwa nani?
Mugani?
Huyu mwenye alikuwa asimama president. Na alienda wapi?
Morara.
Morara Kebaso. Nikiona hizi nasemaga Morara for president. Alisema yeye akichukua mwaka moja msimulize nini anafanya. Hakuna kazi atafanya. Kufunga kufunga. Kenyan activist tunamkumbuka, alipe.